Ubavu TV Online, leo tuko live hapa kama nini? Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Umependeza sana bwana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Tatu au Mamunila.
Mama Munila. Hii ni sare ama ni nini?
Hii ni sala ya kikundi.
Sare kikundi.
Kwa ajili ya shughuli.
Leo mizigo inarudi au nafasi?
Yaani punde afe mzigo ufike sehemu salama leo.
Shughuli yako alikutunza shilingi ngapi?
Shughuli yangu inatuza 200,000.
200,000. Baada ya 200,000 mzigo shilingi ngapi?
Leo namletea 400,000
Hatuchekeshi wewe ambao uko hujui, 400,000 leo inaingia hapa live kwa huyu dada, birthday ya familia yake.
ya Kitanzania.
Umeolewa?
Nimeolewa sana na ameniruhusu.
Mumeo umemwaga? Amekuruhusu kweli? Ah, kumbe sita dread lako kwa wiki unalipia mara ngapi?
Sana. Mara mbili.
Mara mbili. Kiasi cha kulipia shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Mara 30 mara mwezi.
Mara 30 mara moja nafika kama 150,000 hivi.
Hatari. Wewe kuwa na rasta gharama.
Sana.
Kipi ambacho cha kuwaambia wambea wa Mbagala?
Waambia Mbagala wanapenda wakitunzwa, hawapendi kurudisha. Sasa sisi tukitunzwa tunapenda kurudisha mizigo sehemu salama ili uaminike, siku nyingine ukiwa na shughuli upewe. Lakini unapewa wewe mzigo upendi kurudisha kwa wenzio, yani anaita mbambamba.
Mbambamba. Kwani yeye alivyokutunza kwa alikupa kweli 200,000 na hiyo 200,000?
Alinipa kweli, ameweka na mimi leo naenda kumpa shoga yangu kwa roho moja.
Naona upo na udugu wako hapa.
Udugu wangu kinda kindaki ananisindikiza.
Sogea hivi kidogo. Dada nakushobokea, mimi naitwa Shobadundo. Mambo.
Poa, shwari.
Shwari. Umependeza. Angalia kamera. Wigi kiasi gani?
Nini?
Gharama la wigi.
55,000. 55,000.
Hujakopa?
Sijakopa, niko vizuri.
Vipi sherehe, mzigo ulipeleka wewe au?
Mzigo kwa kweli nitakuwa na Mwanza leo na 300,000.
300,000.
Na Mwanza mimi 300,000.
Unaanza wewe 300,000.
Kwa sababu ana babaifu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu au Mama Dija. Au ukipenda niite Mitachi.
Mama Adija. Ah, mbona kama Mwarabu?
Kidogo tuna Uarabu Arabu kidogo.
Shombe shombe. Wewe mtu wa wapi?
Wakili wa Lindi.
Lindi, nyumbani.
Lindi wakukaya.
Hakukaya. Kabila gani wewe?
Mie Mwera.
Mwela. Na wewe dada?
Mimi muyao.
Mwae. Mtu wa Masasi eh?
Ndio mimi hapa. Mimi kwetu hapo wanaita nani kilanjelanje.
Kilanjelanje. Aro dada wewe. Ipwili hizo kufanya kunoga.
Ndio hivyo kunoga tu.
Dada naona umependeza sana. Hivi hizi sare gharama yake ni shilingi ngapi?
Kitambaa tumenunua mita kwa ajili ya shughuli mita 20,000, yaani kwa mita 3 20,000.
Mita 3 20,000.
20,000. Tumeshona kwa shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 kushona. Jumla gharama
30.
30,000.
30,000. Una ni yako?
Huyu shoga yangu mpenzi, udugu wangu, udugu wangu.
Udogo wako. Asikuchukue mume wako tu, haujaolewa.
Wewe.
Atuchekeshi wewe.
Hatuna hatuchukuliana wanaume.
Hatuchukuliana wanaume, tunapendana, hatunaga mambo mabovu.
Tunapendana kama
Hamna mbambamba.
hatuna mbambamba.
Hatuna kazi mbovu. Sisi tunajua kutafuta tu, sio kutafutia na wanaume.
Umo
Tunajua kutafuta pesa pamoja.
Tunatafuta hela pamoja, tukiamka asubuhi kama tuna mishemishe zake, tunakutana jioni kama kawaida, tunapiga umbea miwili mitatu.
Umo ndani keki ngazi moja ngazi mbili.
Bado keki hatujaiona.
Hujaiona.
Ndio tunaingia ukumbini saa hizi kuna kuangalia mambo yote. Tukitoka nje tutakujuza.
Wewe dada, mzigo shilingi ngapi unarudisha?
300,000.
300,000. Unafanya kazi gani 300,000? Nyingi maisha haya.
Unajua tena kina mama biashara zetu.
Wewe kazi yako kazi gani? Biashara. Usiogope biashara, ndio kutafuta pesa ni biashara.
Mimi nauza juisi, nauza maji, nakopesha nguo, madera, chupi.
Sema juisi, maji. Alikuletea shilingi ngapi? Mzigo alikuletea shilingi ngapi?
100,000 tu.
Kwa hiyo unampa 200,000.
300,000.
300,000. Wewe 300,000 wewe?
400,000.
400,000.
Ana mbambamba huyo.
Ana mbambamba. Mwenyewe mnamjua kwa jina la mama nani?
Asha Manzi au mama wawili.
Mama wawili. Kweli kaolewa yule?
Kaolewa na mume wake.
Mmoja ananiambia hajaolewa.
Kaolewa hiyo.
Kaolewa kweli?
Leo.
Wewe uliwa shilingi ngapi mali yako?
Nimeshasahau.
Mumeo unaye?
Naye ninamkajaa tena nyumbani.
Nyumba ndogo hivi mume anaye?
Hawezi.
Ana nyumba ndogo, mambo nayaweza.
Anayaweza?
Mambo nayaweza.
Tunaweza.
Wewe mumeo yupo?
Yupo nyumbani kajaa tele.
Sasa mbona simuoni hapa?
Aje kufanya nini?
Ameniruhusu mimi mama.
Au kadi ya mtu mmoja?
Nipo dabo lakini ameniambia mimi napumzika kwa mchoko wa leo.
Mtoto wa leo. Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza maji, nasambaza maji na kusurvey maji majumbani.
Una bomba au?
Na kisima.
Una Kisima. Hivi yule ambaye anatoa mizigo alafu siku kama leo ya jambo arudishi, mnanitafadhili vipi huyo mtu?
Tunamwita mbabaifu.
Mbambamba, mbabaifu.
Mbambamba?
Mbabaifu.
Kwani mbambamba maana yake nini?
Yaani mtu asiojielewa, asiojua kurudisha rudisha mizigo ya watu, yaani ujitambui nini unafanya.
Yaani ujitambui nini unafanya?
Ah.
Lakini unaambiwa ukila ujue na kunya.
Wewe unatoa ngapi?
Na watoto wanne.
Ukija, ukila.
Ukila ujue na kunya.
Ah ah. Atuchekeshwe. Tuko live hapa Ubavu TV online.
Tuko live leo.
Shoga yangu, njoo njoo. Nakushobokea mambo.
Poa za wewe, mzima wa afya.
Safi mzima. Mimi naitwa Shobodundo bwana Mbea Mbea. Unaitwa nani?
Naitwa Salma Mganga, sio mganga wa kienyeji.
Angalia kamera kule umeona? Salma nani?
Salma Mganga, lakini sio
Au nani zako?
marafiki zangu kindakindaki.
Chupi tako. Leo kuna birthday hapa ya watoto wawili. Unaita mzigo unafanyaje?
Naleta mzigo.
Ndio unaita kuita fadhila.
Sileti mimi fadhila bado hajanipa, naleta tu mzigo kwa upendo wangu yani.
Mzigo wako, mzigo wako shilingi ngapi?
Kwa jinsi ninavyomkubali shoga yangu. Sasa mpaka niseme na wewe si surprise bwana.
Surprise wapi?
Mzigo surprise.
Wambea wa Mbagala.
Na 500,000 shoga yangu.
Atuchekeshi wewe.
Na 500,000 keshi.
500,000.
Za Kitanzania.
Wewe alikupa shilingi ngapi?
Hajanipa.
Hajakupa. Wigi lako linaitwaje?
Hii inaitwa, mbona una maswali mengi sana.
Mimi si Mbeya, naitwa Shobodundo.
Inaitwa water wave. Water wave.
Dada, hivi ushakuweka ile wigi?
Tunanunua wote pamoja.
Shilingi ngapi ile wigi?
Hivi mabega siku dada.
Hii water wave inauzwa 130,000.
130,000. Nataka kuna mke wangu.
Mwingine amekuja.
Wow, shoga yangu nakushobokea mambo.
Wow. Hey.
Njoo huku. Just hivi. Jamani sare zenu mbona mmependeza? Shoga yangu mambo. Mzima. Mimi naitwa Shobodundo Mbeya mfukunyuku. Wewe unaitwa nani?
Pole na umbe wako Zerish.
Nani?
Zerish
Zarish. Au nimekosa kutamka?
au Mrs. Mood.
Au?
Mrs. Mood.
Mude. Umependeza shoga yangu.
Asante.
Ili wigi shilingi ngapi?
Ili wiki 40,000.
Hapana, wewe
40. Chini viatu 30.
30,000.
Umeolewa eh?
Namilikiwa.
Eh?
Namilikiwa.
Leo naleta mzigo, naleta nini hapa?
Mzigo kama kawaida. Upendo Group ndo kama unavyotuona.
Kumbe Upendo Group wote nyie wote nyie Upendo.
Tunang'aa. Upendo.
Upendo umetawala.
Tunacheza kiupendo,
na amani.
Tunapendana.
kikundi na kila mtu binafsi.
Amani tele na
Kikundi?
Na mtu binafsi.
ubinafsi.
Kwa hiki kikundi.
Na wengine
Hapa kuna mizigo mingi mingi, lakini
Dada macho kama kizungu. Sogeni hivi kwenye nani yetu ya basi tuipate. Tuipate vizuri.
ndio nakwambia hapa mizigo ni full mizigo, ipo mingi mingi.
Mizigo imejaa.
Kuna kila mtu ana mzigo wa peke yake na kuna mzigo wa kikundi.
Wa kikundi.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kuangalia mambo.
Wambea mupo?
Waambie waangalie, wapelekee habari mtaa wa pili. Sisi ndo Upendo Group.
hatuna mbambamba.
Sasa naona umetoboa lakini hujavaa kipini.
Tunapendana, tunaga mbambamba. Kipindi sipendi, napenda kutoboa.
Umeolewa eh?
Nimeolewa.
Unatoa ngapi?
6.
6. Dada mzuri.
Asante na wewe mzuri.
Kama mshia kuku nani yako.
Napenda wewe unavyoviatu.
Jamani, tuko live hapa Ubavu. Hatuchekeshi. Bwana, tupo live Ubavu TV online. Tuko maeneo ya Mbagala leo kuna birthday ya mwanadada ambaye amefanya birthday fulani hivi ya kizazi sana ambayo haijawahi kufanyika hapa Tanzania. Tuko Swahilini, lakini pia upande wa burudani tupo na MC Balaa, atakuwepo leo ndani, atakuwa live sana. Mimi naitwa Shobodundo, endelea kufuatilia Instagram ni Ubavu TV Online, lakini pia TikTok ni Ubavu TV Online, YouTube Ubavu TV Online, pia na Facebook Ubavu TV Online. Tuko live hapa. Asante sana wewe kwa kuchukua muda wako kutazama sisi Ubavu TV Online. Enjoy, hatuchekeshi wewe. Bado tuko live, tuko Mbagala, niko na mwanadada yuko red carpet. Naona amependeza sana. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Zainabu. Zainabu.
Zainabu. Naona umevaa wigi. Wigi lako linaitwaje?
Naitwaje? Sara. Sara.
Linaitwa nini?
Dani.
Gharama yake shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Umependeza sana.
Asante.
Leo ni siku ya birthday ya nani?
Birthday mdogo wangu.
Mdogo wako ambaye anaitwa mama nani?
Aya, anaitwa Mama Aria.
Mama?
Aria.
Mama Alia. Gharama ambazo umezifanya ni kiasi gani? Naona chini una kiatu white alafu juu una rangi fulani ambayo sijawahi kuiona hapa duniani. Inaitwaje rangi yako?
Gold.
Gold. Gharama ya mavazi yako shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Alokudesign ni nani?
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Wewe ni designer?
So designer mwenyewe, si unachagua mshono ukienda kwa fundi.
Ah, wewe unafanya biashara gani kazi?
Sina biashara na yoyote.
Unaishi wapi?
Huku Kusako.
Sako. Naona umependeza sana, hongera yako.
Asante.
Leo ni birthday. Umeleta nini kwenye birthday? Zawadi, umerudisha fadhila ama nini?
Nimeleta zawadi.
Zawadi. Zawadi pesa hapo. Kwa hiyo unasikia watu wengi sana hapo wanaleta mizigo.
Pesa.
Pesa. Yes, wewe ambaye unafanya sherehe alikupa kiasi gani?
Hajanipa.
Hajakupa. Ndio unaanza. Mzigo wako shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Hela tu kidogo tu kama shangazi yangu.
Hela ina ndo udogo bwana.
Si kidogo tu hiyo nilopangia kidogo tu kama shangazi yangu.
200,000, 300,000, 100,000.
Kidogo tu, siwezi kutaja. Hiyo siri yangu.
50,000? Kope zako umebadilika shilingi ngapi?
Kope zangu shilingi 5,000.
5,000. Jumla mavazi yako na gharama zote shilingi ngapi?
40,000.
40,000. Kwa nini umekuja kwenye birthday alafu ya mtoto?
Nimekuja tu nimependa.
Umependa? Wewe umeolewa? Wambea unawaambiaje? Ambao wanakutazama live kutoka Ubavu TV.
Wambea wasimame tu kutizama watu. Wasimamie kucha tu.
Wasome kucha. Wewe unaambia unaitwa nani?
Zainabu.
Zainabu. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza anaitwa nani?
Halima.
Halima. Wa pili?
Salum.
Shogangu umeolewa? Mwaka gani?
Nimeolewa 2019.
Bado upo kwenye ndoa? Sasa mbona mumeo simuoni hapa?
Hayupo, yupo kazini.
Yupo kazini? Kwani hajui kama leo kuna jambo la shoga yako?
Anajua, sio shoga yangu, la shangazi yangu.
Shangazi yako? Kwa hiyo shangazi yako kivipi yani?
Shangazi yangu, dada yake baba.
Dada yake baba. Unajua anafanya kazi gani?
Anafanya kazi gani? Kazi yake hiyo hiyo ya wakala.
Ya wakala. Hajaongopa. Mimi kaniambia mimi naitwa Ubavu ama naitwa Shobodundo, Mbea.
Jeshi la mtu mmoja.
Mimi naitwa Mbea Mfukunyuku. Kwa hiyo kazi yake ni wakala. Keki umesha kuiona keki?
Sijaiona.
Keki hujaiona? Kwa hiyo unajua hata ngazi moja ama ngazi mbili?
Sijui.
Kwa hiyo unampa shilingi ngapi umesema?
Yoyote nilichojaliwa siwezi kusema, siri yangu.
Ndio unaanza mzigo. Kwani sheria ya mizigo ikoje?
Sheria ya mizigo ikoje? Sijajua.
Wewe unajua kuleta mzigo? Ulivyolewa?
Nani?
Wewe nani?
Siri yangu, hata kama kileta mzigo siri yangu.
Wewe wa shilingi ngapi mali yako?
Mali yangu 400,000 tu.
400,000? Mwaka gani uliolewa unasema?
2019.
2019. Una watoto wawili? Wewe unahisi kwamba tayari kwamba jamaa alitoa mali yake ishafika mwisho?
Isharudi.
Isharudi. Kipi ambacho kipendi kwenye sherehe ambazo zinafanyika za tofauti tofauti?
Sijajua bado.
Ile sherehe kwa ngapi kuhudhuria?
Nyingi tu.
Nyingi. Wale ambao wadada wanakaa alafu wanacheza chula, wewe unachukuliaje?
Kama malaya tu.
Unachukulia malaya? Wewe unatakiwa wa kike wa kiume? Watoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Wa kwanza mnaambia anaitwa nani?
Halima.
Nani?
Halima.
Halima. Wa pili?
Salumu.
Salumu. Unasoma darasa la ngapi?
Mmoja la 5 mwaka huu, mwingine la pili.
Mwingine la pili. Watu ambao walikuwa waamini kwamba leo jambo linafanyika hapo, unawaambiaje? Wambea wa mtaani.
Wataamini tu, walisema hawatoweza lakini anaweza.
Humu ndani jana kwenye kuchambua mchele sija kuona.
Walisema tutaona ataweza au hawezi. Niko pa mishemishe.
Mishemishe, unafanya biashara?
Kuna nimeenda kuchukua tu vijola vya asubuhi.
Unafunga sare? Kwa hiyo kijora kimoja inakuwa shilingi ngapi?
Kijola kimoja 8,000 na bila mtandio na mtandio 13,000.
Mama nani umesema?
Mama Halima.
Mama Halima. Kwa leo ni siku ambayo ya furaha kwako. Mume umemwaga vizuri.
Hana shida, si shughuli kwetu.
Wambea maneno yao.
Waambie watajua wenyewe, wasimamie kucha tu, waendelee kusimamia kucha.
Waendelee kusimamia
Kucha. Walijua hatoweza na ameweza.
na ameweza. Tuko live hapa Ubavu TV Online. Mimi naitwa Shobodundo. TikTok, Instagram ni Ubavu TV Online, Facebook pia naitwa Ubavu TV Online. Tuko live maeneo ya Mbagala. Umesema mama nani?
Mama Halima.
Mama Halima. Uliolewa mwaka gani?
2019.
19. Una kipi cha kumwambia mama Baste?
Nampongeza tu, kaweza kwa kila kitu, jeshi la mtu mmoja kama shangazi yangu.
Kama shangazi yako. Apendeza. Upe wa kwako umejichubua.
Mikorogo, maana kusema vile nini kawaida.
Losheni unanunua shilingi ngapi?
Osheni 10,000.
10,000. Kwa mwezi unanunua losheni ngapi?
Kwa mwezi. Si mbili.
Unanunua mbili?
Eh.
Mume unamshirikisha?
Eh. Si ndo analeta mwenyewe?
Anakuletea mwenyewe?
Eh.
Asante sana. Mama nani msema?
Malima.
Mama Halima.
Eh.
Bwana tuko live hapa Mama Halima, tunafurahi sana, tunakushukuru kwa muda wako ambao uko hapa live Ubavu TV online, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Salamu tatu za Wambea, Mainukuntu, wapashkuna.
Mimi sielewi, watajua wao wenyewe. Sina la kusema, nishamaliza. Eh.
Mume yuko wapi?
Mume wangu kaenda kazini.
Na kazini?
Eh.
Anafanya kazi viwandani au?
Hapa anafanya kazi huko hotelini.
Hotelini? Asante sana dada.
Aya, asante na wewe.
Au umenuna? Asante pia.
Haya.
Asante, tuko live hapa. Hii ni Ubavu TV online, bado tuko kwenye birthday ya mwanadada ambaye anawafanyia familia yake watoto wake wawili mapacha. Lakini hapa nipo na mgeni ambaye anaenda ndani kwenye birthday ya mwanadada ambaye anafanya familia yake leo birthday yake. Shoga yangu, mambo vipi?
Poa.
Guda. Mimi ndo Shobodundo mfukunyuku. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Missy Gladness. Naitwa Missy Gladness.
Nani hapa Mr. yupo?
Hayupo, I'm single kabisa.
Sababu ambayo ulifanya kufika hapa ni nini?
Ni sababu ilionifanya nifike hapa ni rafiki yangu anafanya birthday, nikaona nimsapoti, hata kuja kwangu pia ilikuwa inatosha.
Lakini nasikia kwamba mizigo mingi alikuwa anaitoa yeye hapo kwa watu tofauti tofauti. Leo wewe unarudisha mzigo ama inakuwaje?
Nalipa fadhila kwa sababu ni mtoaji mzuri sana.
Acha we.
Sana. Hey. Ndio hivyo, TUMELETA mizigo.
Mizigo. Mzigo wako uko vizuri au uko mbambamba?
Mzigo wangu uko vizuri kabisa. Ukiweka kwenye begi unajaa mpaka zipo haifungi.
Sio mbambamba.
Hapana, sina mbambamba kaka.
Kwenye shughuli yako ipi ambayo yeye alikuja alafu akafanya mambo ya ajabu sana?
Alikuja kwenye birthday, alinipa 1,000,000 cash.
Acha wewe.
Sana.
1,000,000.
Cash kabisa.
Hivi mizigo ikitolewa ile mizigo ndo mzigo umekuja, mtu akupa 1,000,000, wewe unataka urudishe shilingi ngapi?
1,500,000.
1,500,000.
Yeah.
Kwa hiyo 1,500,000 ipo.
Ipo.
Mbona sioni?
Ipo kwenye begi.
Ipo kwenye begi.
Kwenye usalama zaidi. Siwezi kutembea nayo mtaani.
Tuna muda wote tunaongea lakini mimi sijajua unaitwa nani.
Naitwa Miss Gladness.
Miss Gladness.
Yeah.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa nini?
Wakati wa Mungu haujafika bado. Ukifika nitaolewa.
Watoto ngapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja kiwa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Anaitwa nani?
Yeah, anaitwa Kelvin.
Kelvin.
Yeah.
Sasa kwa nini muda wote una mtoto mmoja?
Wakati ukifika nitaongeza tu. Kila jambo lina wakati wake.
Kwa nini huolewi?
Muda haujafika. Mungu akipenda nitaolewa.
Ulivyogewa taarifa ya birthday leo hapa, cha kwanza uliambiwa neno gani?
Cha kwanza niliambiwa karibu kwenye birthday yangu tushirikiane. Pia kuja kwako yeye ni furaha kwake. Yeah.
Kwenye upande wa burudani ulisikia msanii gani ambaye anakuja leo?
Kwa msanii kwa jina zaidi sijamfahamu kwa sababu sina uzoefu na wasanii. Ambao nina uzoefu nao wasanii ni wa gospel.
Wewe ni Mkristo?
Yeah.
Unasali kanisa gani?
Moravian. Moravian.
Liko wapi?
Liko Temeke.
Liko Temeke.
Yeah.
Mara mwisho kutoa sadaka ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 100,000.
100,000.
Yeah.
Sasa kama ambao wewe ulikuwa ufahamu, sawa, uko live hapa Ubavu TV online.
Yeah.
Na leo msanii ambaye atakuwepo hapa MC Balaa yuko hapa leo live.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa mzigo 1,000,000 narudi.
Inarudi kabisa tena na zaidi.
Na nusu.
Kwa sababu
Kwa hiyo baadaye sasa 1,000,000 yeye tena kufanya sherehe yako wewe alishika hapa anarudisha.
yaleta 2,000,000.
2,000,000.
Yeah. Aswa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mimi ndo Shobodundo, umenipenda? Maneno matatu kwa wambea wa mtaani.
Wambea mtaani leo wasogee katika ukumbi huu wajionee, maana walisema haitakuwa lakini leo imekuwa. Waje wasogee wajionee kwa macho yao.
Mizigo inarudi leo.
Mizigo inarudi 1,100,500 ipo hapa kesh.
Nitaiona. Mimi si mbea mfukunyuku.
Asante.
Nitaiona.
Utaiona tu usijali.
I love you.